Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuhusu homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona imetajwa kupunguza mapato ya sekta ya usafiri wa anga duniani kwa zaidi ya asilimia 19, huku kampuni ya ndege ya hapa nchini ATCL ikisitisha mpango wa kuongeza safari zake katika nchi za mashariki ya mbali Bangkok, Thailand na Guangzhou, China hadi maambukizi ya ugonjwa huo yatakapopungua kabisa. Na vile vile taarifa ambazo tumezipata hivi karibuni ni kwamba kampuni ya ndege ATCL imesitisha safari kuelekea Mumbai huko India. Na moja kwa moja basi tunaungana na mwenzetu Amini Anthony Mgeni ambaye anazungumza na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL Ladislaus Matindi kwa kina kuhusu hayo.
Naam, na moja kwa moja tuko na mtendaji mkuu wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL, Mhandisi Ladislaus Matindi. Homa mapafu ya coronavirus kwa namna gani imeathiri sekta ya anga kwa dunia kwa ujumla na kwa namna gani imeathiri pia kampuni ya ndege ATCL katika operesheni zake?
Unajua haya magonjwa ya kuambukiza na sio tu kwa ajili ya haya hii homa ya mapafu, lakini kuna historia pia imekuwa ikijirudia kunapotokea haya magonjwa ya kuambukiza. Tunakumbuka huko nyuma kulikuwa kuna homa ya mafua ya ndege, kulikuwa kuna hivi karibuni tu matatizo yaliyokuwa katika nchi ya DRC, Ebola, na kabla hapo pia ilikuweko tena, nafikiri miaka ya nyuma kwenye miaka ya 2005 na 4 pia kulikuwa kuna matatizo makubwa yanapotokea hizo tunasema epidemic au yale magonjwa ambayo ya kuambukiza na yenye kusambaa kwa haraka huwa yana madhara makubwa.
Ebola.
Kwa sasa shirikisho la mashirika ya ndege duniani IATA linakisia kwamba kutakuwa na upungufu wa mapato kufikia nafikiri asilimia kama 19 hivi. Na upungufu huo utasababisha karibu hasara ya dola bilioni takriban 113 hivi. Sasa unaweza ukaona, na hii ni kutokana na kwamba kutakuwa na vizuizi, hakutakuwa na free movement ya wasafiri.
Naam. Kwa namna gani hii imeathiri safari zozote za kimataifa za ATCL?
Ndio, kwa sababu tuanze na China kwa mfano, tulikuwa tuanze kwenda katika mji wa Guangzhou kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 4, lakini mpaka sasa inaonekana bado hatujaamua ni lini tutaanza, kwa sababu hatujaanza yale matayarisho ya mwisho, pamoja na kwamba tumeshapata vibali vyote vya kuanza safari hizi. Hilo ni moja. Pili, unakumbuka tayari tulikuwa tumeingia mkataba wa kuleta watalii kutoka mji wa Guangzhou, lakini imebidi tuahirishe hizo safari mpaka hali itakaporuhusu. Lakini tumepata taarifa kutoka serikali ya India kwamba wamefuta visa zote za wageni. Kwa hiyo visa zote zilizokuwa zimetolewa zimefutwa na hawatatoa visa kwa wageni tena, isipokuwa tu kwa makundi maalum sana. Na hili katazo linaanzia kesho, wanasema ni kama saa 9 za Tanzania za mchana. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba hatutakuwa na abiria nje ya hayo makundi ambayo kwa kweli ni kama kusema ni wale Wahindi tu wanaorudi India na baadhi ya wasafiri au wafanyakazi wa mashirika ya kimataifa na mabalozi. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba hakutakuwa na abiria wa kawaida kama tulivyozoea. Hii moja kwa moja inatuambia kwamba tufute safari zetu za kwenda Mumbai au tusimamishe kwa muda safari zetu za kwenda Mumbai. Hivyo safari tunaoifanya leo, ndege yetu imeondoka kwenda India na itarudi kesho, ndio ya mwisho. Kwa habari zao ni kwamba mpaka tarehe 15 Aprili ndio watatoa habari zingine.
Sekandi kadha, mtendaji mkuu, soko la ndani kwa namna gani ni himilivu?
Soko la ndani haina maana kwamba halitaathirika kabisa, litaathirika kwa kiasi fulani, kwa sababu kati ya abiria wetu wapo abiria tunaosema international, wa kimataifa, hao ambao wanatoka katika nchi zingine kwa ajili ya utalii, ya biashara, ya shughuli zingine za binafsi. Kwa hiyo kuna fungu hilo kama la asilimia 3 mpaka 8 hivi ambalo litafutika au litayumba. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na myumbo mkubwa sana, lakini hali hiyo ipo kwamba hatutapata abiria wanaotoka katika nchi.
Naam, ni kushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni mtendaji mkuu wa kampuni ya ndege ATCL akizungumza namna gani homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona ilivyoathiri sekta ya anga, na ATCL kwa namna moja imeathiriwa, lakini mambo yanaendelea kuhakikisha kwamba inakuwa sawa.
Nashukuru.
Kwako Ana Mwasioke na Bakari Msuya.
Shukrani Amini Mgeni kwa mahojiano hayo. Mtazamaji, bado tunatazama athari za virusi vya korona, ambapo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema virusi vya korona vimeifanya mamlaka hiyo kuanza kuangalia vyanzo vingine vya mapato kutokana na kushuka kwa uingizwaji wa mizigo kutoka China.
Akizungumza mara baada ya kutembelea ofisi za shirika la utangazaji Tanzania TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam, kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa kutoka TRA Ben Usaje Asubisye amesema kuwa wafanyabiashara wengi wamesitisha kwenda kuchukua bidhaa China, hivyo wanakosa mapato mengi, kama alivyozungumza mapema na mwandishi wetu Stanley Gansel.
Kama unavyofahamu, biashara za forodha ni biashara za kimataifa, international trade, kwa maana kwamba tunatoza kodi mizigo inayotoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na importers wengi, waingizaji wa mizigo wengi waliopo Tanzania wanachukua mizigo yao China na maeneo mengine, lakini sehemu kubwa inatoka China. Sasa kitendo cha ugonjwa huu kutokea umeathiri biashara kwa kiwango fulani kati ya Tanzania na China, hasa inapokuja swala la importation. Kwa hiyo kwa vile sasa hatutegemei kupata mizigo ya aina nyingi kutoka China, kuna mambo pamoja na mikakati tulikuwa nayo nyumba, kuna mambo tumebidi tubadilishe kutokana na hali halisi.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni mwandishi wetu Stanley Ganzel kama alivyozungumza na kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa kutoka mamlaka ya mapato Tanzania TRA Ben Usaje Asubisye. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari na tuangazie sasa ripoti nyingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.